Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi siku ya leo amekutana na Balozi wa Tanzania nchini Uganda Mheshimiwa Meja Jenerali Paul Ikulu Zanzibar, aliyefika kujitambulisha baada ya kuteuliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais Dr. Mwinyi amesema Zanzibar sekta kuu ya uchumi ni utalii na ni fursa kwa Uganda kufanya biashara na uwekezaji pamoja na fursa nyinginezo zilizomo katika uchumi wa bluu.
Sasa hivi kwa nchi ya Uganda mambo mawili makubwa. Kwanza, kama ilivyo kwa nchi nyingine zote, kwamba sera yetu sasa hivi ni diplomasia ya kiuchumi. Kwa hiyo ni kutafuta fursa za kiuchumi ambazo zitaweza kuisaidia nchi yetu kupata manufaa ya kiuchumi, na hiyo iko katika upande wa biashara na upande wa uwekezaji. Pamoja na kwamba tunasema nchi hizi za Afrika Mashariki bado hatujakuwa na uwekezaji wa kutosha, lakini fursa zipo. Upande wa Kenya kwa mfano, naambiwa Wakenya sasa hivi ni katika uwekezaji nchini Tanzania wao ni namba 6. Kwa hiyo uwezo upo. Na wapo wawekezaji wakubwa Uganda katika sekta mbalimbali. Ni jukumu letu kuwashawishi waone fursa ya kuwekeza katika nchi zetu. Hapa Zanzibar tuna sekta kuu ni utalii. Lakini kuna sekta nyingine kadhaa ambazo ziko chini ya hii sera ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo tutapenda uangalie fursa za kuwashawishi wawekezaji, lakini vile vile kuna biashara ambazo tunaweza tukazifanya kati ya nchi zetu hizi badala kila kitu kutegemea kuagiza kutoka mbali. Kwa hiyo kila tukiweza kufanya biashara wenyewe within East Africa inaweza ikawa ni jambo ambalo litatupunguzia gharama za bidhaa mbalimbali hususan zile ambazo sisi wenyewe.
Kwa upande mwingine, Rais Dr. Mwinyi amemtaka Balozi Simuli kudumisha ushirikiano na kubadilishana taarifa za ulinzi na usalama eneo la mpakani kati ya Tanzania na Uganda.
Kwa hiyo hili la kiuchumi, lakini Uganda ni jirani ambaye tuna share mpaka. Kwa hivyo tungependa pia moja katika maeneo ya kuyafanyia kazi ni kuhakikisha kwamba mipaka yetu iko salama, tunashirikiana katika masuala ya ulinzi, kubadilishana taarifa za intelijensia na kadhalika. Kwa hiyo eneo la kiulinzi na eneo la kiuchumi ndio maeneo makuu ambayo tungependa tuyafanyie kazi. Na hapa Zanzibar tunayo taasisi yetu ya uwekezaji inaitwa ZIPA. Wanaweza wakakupa taarifa ya ni maeneo gani ambayo sisi tunatafuta wawekezaji, lakini tunayo pia taarifa za bidhaa tunazouza nje kutoka Zanzibar.
Naye Balozi Simuli amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kazi nzuri anayoifanya kuibadilisha Zanzibar kwa ujenzi wa mradi mbalimbali ya maendeleo.
Mpaka nikafikia mafanikio haya ni busara zako ambazo mara nyingi tulipokuwa tukija kwako unatuelekeza tulipokuwa kule. Lakini kushukuru vile vile kwa kunipa nafasi hii. Najua una kazi nyingi sana, sababu tunafuatilia kwenye vyombo vya habari, na kupongeza sana kwa kazi hizo ambazo unazifanya, ni zinaonekana, na kikawaida binadamu ni lazima aone, lakini ukimwambia tumeendelea hivi bila kuona nini kinafanyika, hapana, kwa sababu tunaona kama kile kiwanja jana umekizindua pale, kiwanja safi kabisa, kinatia moyo. Nimepita humo njiani, kazi zinaendelea, na hiyo sasa ndio kuonyesha kwamba kweli tunasonga mbele. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kazi hiyo.
Asante sana. Asante sana.
Na mimi sasa niahidi kwamba nitakuwa balozi mzuri wa Zanzibar huko ninapokwenda, na ni balozi mzuri vile vile wa Tanzania nzima, kwani naiga kutoka kwako jinsi unavyochapa kazi, Nitahakikisha na mimi nakwenda na nyenzo hizo hizo ambazo unazo.
Asante sana. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana na kukupongeza sana kwa hilo, mheshimiwa.
Asante sana.